Na taarifa nyingine zinaarifu kwamba gavana wa Nairobi Mike Mbuvi Sonko amelazwa katika hospitali ya Kenyatta hapa jijini baada ya kufanyiwa matibabu ya dharura katika gereza la Kamiti jana usiku. Inasemekana kwamba Sonko alipata majeraha kifuani alipokuwa akikabiliana na maafisa wa polisi waliomkamata Ijumaa iliyopita mjini Voi. Mwanahabari wetu Stephen Leto ana taarifa hiyo kwa kina.
Ni katika hospitali hii ya Kenyatta jijini Nairobi ambamo gavana wa jiji la Nairobi Mike Sonko anaendelea kupokea matibabu baada ya maumivu kumzidia jana usiku katika gereza la Kamiti, kaunti ya Kiambu. Madaktari waliomtibu Sonko gerezani usiku wa kuamkia leo wakiidhinisha Sonko kufikishwa hospitalini Kenyatta kwa matibabu zaidi. Hapo jana hakimu Douglas Ogoti aliamuru kuwa Sonko apelekwe katika hospitali ya umma baada ya tathmini ya madaktari wa magereza.
Due to the urgency of the medical treatment of accused one, though disputed, it's ordered that his admission to hospital be certified by the prison's medical center.
Sonko yupo chini ya ulinzi mkali kwani maafisa wa usalama wa magereza wamekita kambi katika wodi alimolazwa gavana huyo. Akiwa hospitalini, Sonko haruhusiwi kutangamana na marafiki wake wala familia yake. Gereza la Kamiti likiidhinisha mkewe Sonko pekee na mawakili wake wawili kati ya 12 kumwona mshukiwa huyo hospitalini. Mahakama kesho ikitarajiwa kutoa uamuzi mwendo wa saa 5 asubuhi iwapo Sonko na washukiwa wengine 8 wataachiliwa kwa dhamana au la. Gavana Sonko na wenzake wanakabiliwa na mashtaka ya ufujaji wa zaidi ya shilingi milioni 350 pesa za kaunti ya Nairobi. Stephen Leto, runinga ya Citizen, Nairobi.